Yes, baada ya washikaji kugundua kabisa kwamba Hermet kwamba ndio amehukumiwa maisha, ni kwamba kuenda kunyongwa, ni kwamba mshikaji kwamba hana hatia, lakini kuna baadhi ya watu wenye pesa zao walimfanya mtoto wake kuwa na hatia. Ndio swala ambalo lilipelekea hata mzee huyo kuweza kumpoteza mtoto wake na yeye kuelekea jela. Sasa moja kwa moja kulikuwa kuna kama shehe ambaye alikuwa anapita kwa kila mfungwa kumpa matumaini licha ya kwamba yupo katika masuala mazima ya kuwa gerezani kama mfungwa. Ni kwa moja kwa moja alikuja kumuuliza kwamba kuna kitu gani ambacho kinakutatiza ambacho unaona kabisa ambacho kinakufanya kwamba kila dakika unajitenga tenga. Alisema kwamba nilikuwa na mtoto wangu ambaye alikuwa ni hana hatia, lakini alikuja kufariki dunia na waliomuua ni washikaji wenye pesa zao tu. Sasa hili swala ni kwamba shehe alizidi kumpa moyo kwamba Mungu atafanya, Mungu atafanya, si ndio bana? Ni kwamba shehe akaendelea kumpa moyo mzee huyo ambaye alikuwa anajitenga sana na watu, yani kwamba anajitenga na washikaji ambao wanaendelea kupiga story, wanabonga namna gani vipi katika gereza hilo. Ni kwamba shehe akazidi kumpa moyo, lakini kwa upande mwingine shehe aliangalia pembeni na kusema kwamba wewe sio kwamba mwanao ndio alikuwa hana hatia, lakini hata yule jamaa ambaye ni Hermet kwamba naye mwenyewe ana hatia vile vile, yani kwamba hana hatia mshikaji wetu, kwamba licha kwamba mshikaji ni chizi, ni kwamba moja kwa moja alifungwa kwenye gereza la watu wenye akili timamu. Kwa upande wa Ova ni kwamba moja kwa moja baada ya kufahamika kabisa kwamba kifo cha bibi yake kilitokea, ni kwamba alikuwa hana furaha kabisa, yani kwamba hata mwalimu wake baada ya kuonekana kabisa kwamba alimchukua, baada ya kuonekana kabisa kwamba bibi yake alifariki dunia, ni kwamba alikuwa hana furaha, yani kwamba hawezi kuzungumza na mtu yoyote. Ova alionekana kabisa kwamba kutokutaka kuzungumza na kufanya mazungumzo yoyote pamoja na mwalimu wake, licha ya kwamba mwalimu wake alikuja na kumwambia kabisa kwamba unajua kabisa kwamba hata mimi mwenyewe nishakuwa na babangu. Huyo babangu ni kwamba alikuja kufariki dunia. Babangu alikuwa na tabia nzuri, lakini sio sawa na babako. Babako yeye hana hatia kabisa. Ni kwamba huo ndio ulikuwa muda ambao yeye Ova akaweza kugeuza hata kichwa chake kubadilika, kwa sababu mtoto huyo aliganda. Ni kwamba unazungumza naye lakini ameganda tu, kwa sababu alikuwa yupo disappointed baada ya babake kuhukumiwa gerezani. Sasa kwa upande wa pili tu tena gerezani, ni kwamba mshikaji, ni kwamba kulikuwa kuna simu ambayo iliingia ni kwa kapteni wa pale gerezani, na katika kupokea simu hiyo kuna mshikaji ambaye unaambiwa kwamba alisema kwamba yeye ndio aliyomuua mtoto wa jenerali. Sasa kwa upande wa kapteni akaanza kujiuliza ni nani huyo. Sasa kwa washikaji ambao wapo gerezani ni kwamba ilikuwa siku pia ya kuwaona ndugu zao, yani kwamba siku ambayo yani kwamba kila mfungwa anaweza kamuona ndugu zake, ndugu yake, lakini pia hata wafungwa walikuwa wamepewa wasaa wa kuenda kula chakula cha pamoja pamoja na familia zao. Sasa hii ni katika gereza tu la watu wa huko Uturuki, yani kwamba ndio utamaduni huo upo, yani kwamba kunayo siku ambayo ndugu zako wanaweza wakajumuika pamoja na wewe katika kupeana masuala mazima ya chakula, kwamba mnaweza mkala na mtu ambaye amefungwa jela, ni kwamba ameweza akafungwa hata maisha. Kwa hiyo kuna siku ambayo familia wanaweza waka kula chakula cha pamoja. Sasa kwa upande wa yule mbabe wa gereza ni kwamba aliiona familia yake, and of course ni kwamba ilionekana kabisa wana furaha, lakini yeye alikuwa na furaha fulani, yani furaha nusu furaha nusu amani, yani kwamba familia yake ilikuwa ipo pale ikiwa wanapiga zao story, ni kwamba mshikaji alikuwa na machungu fulani hivi, yani kila akimwangalia mtoto wake anajisikia machungu. Hii ni kwa sababu ya kwamba yeye kama baba ni kwamba anashindwa kuparticipate 100% katika masuala mazima ya kuhangaikia wanaye, yani kwamba amefungwa gerezani. Sasa hii ni swala ambalo lilimfanya mshikaji kumind, yani kwamba kuna kipindi mpaka jamaa akaishia kulia, yani kwamba da, yani kwamba mimi familia yangu kweli inashindwa kuishi vizuri. Sasa kwa upande wa warden wa gereza, moja kwa moja mwalimu alimtembelea, na katika kumtembelea ni kwamba alikuwa amemleta mtoto Ova ili aweze kuonana na babake. Sasa mwalimu akashangaa, mbona kama kuna vitu vinagonga nje? Kuja kuangalia ni kwamba kitanzi ambacho kilikuwa kimeandaliwa kwa ajili ya Hermet kunyongwa kilikuwa kipo tayari. Akasema mbona haraka sasa inakuwaje? Mbona kama ili swala limekuwa haraka sana, ni kwamba limefosiwa sana, ni kwamba sasa kwa upande wa warden akasema kwamba hili swala lipo chini yangu mimi, yani kwamba kuna wakubwa ambao moja kwa moja wametaka hili swala liende haraka. Sasa Ova alipewa wasaa wa kwenda kumuona babake kwa sababu warden moja kwa moja alionekana kabisa kwamba kuingia upande wa Hermet, yani kwamba Hermet yeye Ova alipitishwa pitishwa ili aweze kumwona babake. Sasa hawa washikaji ni kwamba moja kwa moja ambao wapo pale gerezani ni kwamba walikuwa wanafurahi sana uwepo wa Ova pamoja na Hermet the way ambapo wanacheza cheza, ni kwamba baba na mtoto wake, na of course nafahamika kabisa kwamba Hermet ana akili timamu, yani naweza kumuita nusu kichaa, yani kwamba Ova alivyokuwa anacheza pamoja na babake, jambo lilikuwa linafanya kwamba watu wengi, watu wote pale gerezani kukaa pamoja kuwaangalia wanachokifanya. Sasa katika story ambazo zilikuwa zinaendelea ni kwamba zilikuwa zinawafurahisha wengi ambao wapo pale, yani kwamba washikaji wa Hermet ambao walikuwa ni wafungwa wenzake, ni kwamba kusikia hilo swala alishtuka, na of course inafahamika kabisa kwamba Hermet hana akili timamu. Sasa mshikaji huyu akaangalia juu kwamba mama, kwamba wewe ndio umeenda mbinguni, umeona. Sasa mtoto Ova ni kwamba anaishi na nani? Kwamba alikuwa anategemea babake pamoja na bibi yake ndio walezi wake, lakini wote yani kwamba babake kafungwa gerezani, lakini bibi yake kaenda katangulia mbele zake, yani kafariki dunia. Hermet alilia sana, yani alilia kwa majonzi makubwa sana, yani jambo ambalo lilipekea mpaka Ova kuanza kumwambia baba usilie, baba usilie, yani baba usilie, umeona. Lakini Hermet kwa sababu yeye of course kwamba ni nusu kichaa, naweza kusema ni chizi, ni kwamba moja kwa moja aliangusha kilio kikubwa sana, na washikaji pale gerezani walimuonea sana huruma mshikaji wetu Hermet. Sasa yule mshikaji ambaye alijitokeza kwa ajili ya kusema kwamba kuibeba kesi ya Hermet kwamba mimi ndio nimemuua mtoto wa jenerali, ni moja kwa moja jenerali aliamua sasa kwamba kijana huyo ambaye anasema kwamba yeye ndio alimuua mtoto wake anamuhitaji, yani kwamba yeye jenerali alimuhitaji. Sasa kwa upande wa Warden moja kwa moja na mwenyewe alipata hiyo taarifa, lakini jenerali moja kwa moja akamtaka yule jamaa ambaye amejitokeza kwa ajili ya kubeba kesi ya Hermet ambaye ni of course mshikaji wetu ni nusu chizi. Sasa ni kwamba jenerali akafikiria huyu ni nani, akasema mimi nataka kumuona. Sasa katika kumuona ni kwamba aligundua kwamba huyo ni mshikaji ambaye alikuwaga ni mwanajeshi kipindi hicho, yani way back kidogo, lakini akaamua kuachana na masuala ya jeshi, akaamua sasa kujitafutia maisha yake pembeni. Sasa mshikaji ni kwamba jenerali alimuuliza mshikaji akamwambiaje, wewe ndio ulimuua mwanangu? Akasema ndio. Yani una uhakika 100%? Akasema ndio. Sasa kipindi hicho ni kwamba jenerali moja kwa moja alismoke kidogo, akatupa sigara, mikono yake ikatoka nyuma, akamwambia una uhakika au unachezea hisia zangu? Ni kwa moja kwa moja jenerali akavuta chuma akampiga kichwani, yani kwamba akagundua kabisa kwamba hii hapa kesi ya Hermet inaenda kufa kwa sababu ya huyu mshikaji. Kwa hiyo jamaa akaamua kuua, kuvunja ushahidi na kusema kwamba jamaa alitaka kukimbia. Si unanielewa? Ni kwamba moja kwa moja kwa upande wa pili washikaji wa gerezani wakajua kabisa kwamba jenerali moja kwa moja kaja kufanya upuuzi, yani kwa ajili ya kumuua mshikaji pasina kuwepo na kosa lake lolote, lakini ili mradi Hermet aweze kuuawa. Kitanzi kilizidi kuandaliwa ili sasa Hermet aweze kuuawa. Warden moja kwa moja mashaka alikuwa ni makubwa sana kulingana na jinsi ambavyo Ova amefarikiwa na bibi yake, lakini pia baba yake kafungwa gerezani. Sasa kwa upande wa Hermet aliitwa ili aweze kumuona mwanae mwishoni mwishoni, yani kwamba amuage, yani zile salamu za mwisho kwamba baba, baada ya kuonekana kabisa kwamba anaenda kunyongwa, ni kwamba Warden aliamua kumuita Hermet aweze kumwaga binti yake ile dakika za mwishoni mwishoni, tunaweza kusema hivyo. Ni kwamba kwa upande wa Hermet moja kwa moja alielewa kabisa kwamba hizi ndizo dakika za mwisho mimi za kwenda kumwaga mwanangu. Kwa hiyo manake alimkumbatia kwa umakini sana na kumwangalia mwalimu wake wa pembeni na kumwambia kwamba naomba umtunze sana Ova, yani kwamba umzingatie Ova, kwa sababu yeye Hermet licha kwamba alikuwa hana akili timamu, yani kwamba ni nusu chizi, ni kwamba moja kwa moja alikuwa anaelewa kitu gani ambacho kinafuata, kwa sababu ni kwamba jinsi ambavyo alikuwa anaishi na washikaji zake ni kama walikuwa wanamsanua kwamba hiki ndicho kipindi ambacho kimebakia wewe kufariki dunia. Kwa hiyo maana yake mshikaji ni kwamba alikuwa anaendelea kumplease kwamba mwalimu wa Ova amwangalie Ova mpaka anavyokuwa, yani kwamba yeye Ova yeye ni kwamba anaonekana kabisa kwamba anaenda kukata moto. Sasa hii kama Ova ikawa imemsanua kwamba mbona kama mzee ananiaga hizi za mwishoni mwishoni, yani kwamba dakika kama ndo za mwishoni mwishoni. Sasa ni kwamba Hermet alimkumbatia kwa nguvu sana Ova na kumwambia kwamba Ova, mimi nataka kubaki na wewe, Ova, mimi nataka kubaki na wewe, yani kwamba usiondoke mimi, kwa sababu mimi na wewe ni kama kitu kimoja. Yani kwamba alikuwa anazungumza maneno hayo Hermet ambaye ni babake Ova. Sasa Ova moja kwa moja akaanza kusema kwamba baba usiondoke, baba usiondoke. Sasa hii ilionekana kabisa kwamba ni majonzi makubwa sana baina yake Hermet pamoja na Ova. Sasa unaamini kabisa kitu gani ambacho kitatokea baina ya Ova pamoja na Hermet? Usikose kuangalia kipande kinachofuata. By the name just call me Brother JV. Usiache kusubscribe na kuturn on notification. Till next time, bye bye.